Yumba yumba. Kwa hiyo pamoja nikiwa kama mzee mwasisi wa Ubaya Ubwela, nasema labda ndio tekniki ya Ubaya Ubwela, lakini kama mimi mzee wa mapasioni napenda kipigwe. Kikipigwa sawa, kisipopigwa family.
Kwa tunakata tiketi siku ile ya mechi.
Yeah.
Na miaka hii ya karibuni kidogo nikaona mpira sasa unasogea sogea, mtu unakata tiketi siku 5 kabla, siku 4 kabla, unakata ukijua kwamba mechi lazima itakuwa inachezwa.
Ndio.
Lakini sasa naona tunarudishwa kule kizamani kwamba mpaka siku ya mechi, yani wanataka kunirudisha niwe kama Thomas. Nione hii sasa ndio siku nimefika, nimeamka na afya njema, ndio nikakate tiketi, ndio niingie uwanjani. Mpaka sasa hivi imekuwa kama kizungu.
Ndio kizungumkuti hicho hapo, ndio sielewelewi. Au hii imekuwa staili ya Ubaya Ubwela? Mwenzako akimwaga ugali basi wewe unamwaga mboga. Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi, lakini kama mimi niko pamoja na viongozi. Wakisema kipigwe sawa, wakisema kisipigwe sawa, watakavyosema hao na mimi ndo nakwenda hivyo hivyo. Goma la vivo kucheza kivivo. Maana unajua kulikuwa hayapo. Haya sasa hivi ndio mimi naanza kuyaona. Mtu unakata tiketi hii unaambiwa oh, tiketi hii itatumika hivi, hii itafanya hivi, itafanya hivi. Mimi tiketi ya mechi hii hapa tarehe 8 ninayo. Naye tiketi ya elfu nimekata VIP 30,000. Umeelewa hiyo kitu? Sasa hapa nakuwa sielewi hawa wakubwa katika mpira hawajui umuhimu wetu sisi mashabiki au wanatuchukulia poa. Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi ni kitu gani wanachotuchukulia. Hao wanavyoumia wakaelewe, mimi naumia kuliko wao. Yaani naumia kuliko wao kweli kweli. Mimi naumia kweli kweli napoona nimepoteza hela na unapoona kipato kilivyo, yani hadi uhangaike pamoja kwamba mimi balozi wa Grant Care Tanzania Limited ndugu yako, lakini sasa ndio unaangalia natoa hii hela. Kwa mfano 30,000 hii tiketi ni kiroba, ukiongeza 2,000 unapata kiroba cha kilo 25 cha sembe. Watu yule wanakuwa waelewi kwamba watu tunaumia. Bro, mimi hapa nilipo ninaumia na sielewi mpaka sasa hivi inakuwa kwa vipi. Kitu simple unasema bwana hii mechi hatwendi, watu wanakuwa wanajua mechi hii hatwendi. Kama tunakwenda watu wanakujua tunakwenda. Hicho ndio mimi kitu ambacho ninachojua. Yaani watu waongee ukweli, watu wakae waelewe. Bro, sisi tunaumia mashabiki, wasione kwamba mtu tunakaa kaa kimya namna hii. Tunaumiza, wanatuumiza nafsi zetu. Kwa nini wasiseme tu bwana hii mechi ipo, hii mechi haipo? Kwa sababu kwa mfano hii mechi iwepo, kwa mfano kama leo. Kwa hiyo watani watakuwa wao wengi kuliko sisi. Yaani timu yetu pale wachezaji sisi tuwe wachache kuliko wale. Hiyo haiwezekaniki, hiyo haiwezekaniki. Watu wangetuambia, wangetufunulia bwana, kau kama bwana mechi ligi tumemaliza, wakatuambia bwana ligi tumemaliza. Ligi kama tumemaliza, tumemaliza. Mimi bwana ndio maana huaga kuna wakati namkumbukaga sana marehemu mzee wetu Hans Poppe. Mzee wetu Hans Poppe, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya biba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betu. Angekuwa saizi kashamwaga mboga, wewe ukimwaga ugali naye anamwaga mboga, naye anakuwa ameongea, anakuwa na kauli ile sabini. Sasa hivi hatujui tuna hengi hengi. Nimeona juzi message wakati tuko Tabora kule, nani tajiri yetu tajiri Mo aliongea kondoo, akisema mchungaji anapopigwa kondoo anasambaratika. Kweli ametukuta, yametukuta. Mimi hapa mwenyewe sielewi, niko kizungu vungutu, sielewi chochote kakangu, niko kuvungu vungutu, sielewi, nimevurugwa kweli kweli kakangu. Mimi napenda sana mpira kakaangu.
Pesa itatumika siku fulani bana, mtaambiwa toeni pesa, tutajenga uwanja, hiyo pesa itaenda kujenga ukuta wa pale Bunju. Yaani ninyi mtakuwa tu mnaambiwa alafu mnatimiza, mnaambiwa mnatimiza, na ninyi ndio sauti ya wale wa chini ambao bado hawajapata nafasi ya kusikika kama ninyi kina Pasi Milioni. Mnasemaje kuhusiana na hii kitu ambacho kimetokea? Kwa sababu toka tarehe 15 itangazwe tarehe mpya.
Ndio maana yake. Na hata ile Misri nilikwenda kwa vile Misri nilikwenda ile mechi na Al Masry kwa mechi ilicheza katikati ya wiki, ndio maana nikaenda. Ile Morocco kila kitu kilikuwa tayari, mimi unajua passport ninayo, sina talaka na mkoba mkubwa, kila kitu. Hela vile vile tayari nilikuwa naye kwa kupitia Grant Care na baadhi ya wadhamini wengine, hela nilikuwa naye karibu milioni kadhaa kadhaa ambazo zilikuwa zimetangazwa. Nilikuwa niko tayari, ilikuwa dola 1200, watu ujilipie kwa gharama zako, nilikuwa niko vizuri. Lakini sasa ratiba, si unajua unaweza kwenda kule Morocco, ratiba ikawa kanisani uende. Na mimi kama nilivyokuambia, nimeenda kanisani miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili moja bila kukosa hata Jumapili moja na misango mia ya kwanza. Zambia ile nilikwenda, nilisali pale watakatifu wote masala pale Zambia, tulicheza na pale Dynamo. Kwa mimi kama unaona nimeenda sehemu lazima nishiriki ibada. Pamoja na kwamba unakwenda kwenye ibada. Na hichi ninachowaambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports na mashabiki wa mpira vile vile kwa ujumla, tumpende sana Mungu, tuendekeze sana ibada. Ukishiriki sana ibada, Mungu atakuonyesha mambo ambayo wewe mwenyewe hukutarajia kuyaona. Yani utaona yale ya mbele yake bila mwenyewe kutarajia. Uwe Muislamu, shiriki ibada. Nitakushangaa ukiwa mwana Simba Muislamu au uendi msikitini hata siku moja, unakaa mwezi mzima ushiriki ibada.
Mkristo ndo uende kanisani, uende wapi? Au unashindwa kama wakawe hapo karibu kwenda kwa mzee wetu, mzee wa upako. Tena kama timu yetu juzi kati ilifanya fair nzuri kuonyesha watu kwamba shiriki kwa Mungu, huku walimleta Waridi, huku wakamleta Mwamposa, ile kuambia watu wajitie katika habari za kumjua Mwenyezi Mungu. Ile ilikuwa nao ni jambo la heri, lakini hichi tunachofanywa sisi kwa kweli tuendeleze kumpenda Mungu. Yaani namba moja kabisa kwanza tumweke Mungu. Haya binadamu tusio, yani binadamu mara nyingi huwaga usimwekee dhamana moja kwa moja. Wao kama wao wameamua kukaa kimya, basi wache wakae kimya. So wameamua kukaa kimya, basi wache wakae kimya, na sisi tutawafuata wao. Wao si ndio viongozi wetu eh? Wao viongozi wetu. Nakumbuka babu yake na Aziza, Mheshimiwa Rais mstaafu alisema ya kuambiwa changanya na ya kwako, ya kuambiwa changanya na ya kwako. Babu yake na Aziza, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo ya kuambiwa changanya na ya kwako. Uwanjani naenda, tiketi ninayo, tiketi ninayo, naenda. Twendeni uwanjani. Sasa tutafanya kwa wale waliokata tiketi, lakini waliokata tiketi twendeni uwanjani. Ambao hawajakata tiketi wasije wakakata. Kwa wale ambao hawajakata tiketi wasije kukata tiketi. Kwa wale waliokata tiketi twendeni uwanjani. Bro, sitaki kumuingiza kila mtu kwenye matatizo. Ana kwamba kaona pasi milioni kanipigisha shoti, hapana. Kwanza dhambi. Hiyo ni dhambi, sitaki kujiingiza kwenye dhambi. Sisi ambao tuliokata tiketi, twendeni uwanjani na tiketi zetu zile tulizokata uwanjani. Sasa mimi nimekata tiketi nisipoenda uwanjani, ile hela yangu inakuwaje hii?
Kitu hela vile vile tayari nilikuwa naye kwa kupitia Grant Care na baadhi ya wadhamini wengine. Hela nilikuwa naye karibu milioni kadhaa kadhaa ambazo zilikuwa zimetangazwa. Nilikuwa niko tayari, ilikuwa dola 1200, watu ujilipie kwa gharama zako, nilikuwa niko vizuri, lakini
Hamna, naisha watu wa mpira sisi tuna fair player. Fair player, kichwa cha nyoka huwa kibebage mzigo kaka. Wa mbili avai moja. Bro, nitashangaa wale wakichukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Drill machine kibisawa. Nitashangaa wakichukua ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu kibisawa re. B2, unakumbuka ile B2 bomba nilikuwa naelezea siku nyingi, B2 bomba Kibu Denis. B2 bomba. Silaha moja na design kama ndege ya aina ya popo ndio B2 bomba nilikuwa namuongelea Kibu Denis muda mrefu wakati tunamsajili siku zile. Timu tuliokuwa nayo sisi Simba Sports inayoweza ikacheza mechi ya aina yoyote. Mimi hilo sina shaka aina yoyote, isipokuwa sasa hapa mwishoni, unajua mimi nitaka sana nimpige mtani. Yaani ile slogan yangu ya ubaya ubwela nimuonyeshe, nimfanyie ubandidu wa ubaya ubwela, wajue kwamba Simba ni timu ya aina gani bro. Hicho ndo nachosikitika mimi, mtani lazima nikampopotoe. Uwezo ninao, nia ninaye, kikosi ninacho bro. Sina timu ya kuungaunga mwana kama miaka mile ya nyuma bro. Nimecheza finali mimi shirikisho. Finali shirikisho, Mwarabu utategemea mwamuzi, unafanya masiala, waamuzi washatoka zao Masri huko bro. Haina kama lile pole penalti tatu mara kalifunika, hamna penalti, hamna penalti, hamna penalti, hamna penalti, hamna penalti. Hawa tumeletewa waamuzi wale wenyewe wale, yani watani leo tumewakosa 4, piga ua, mimi nakwambia penalti hatukosi. Mpaka nilipate lile leo, labda nitaenda kuliomba lile la Kisugu. Pamoja pamoja, kicheko nacho furaha vile vile, japo kicheko sio furaha. Unaweza ukacheka kumbe ukawa furahi.
Zunguka nyuma. Mimi nimeenda kuhakikisha bana mnyama afiki bana. Subiri mnyama, mnyama na wewe afiki. Waandishi wa habari wasubiria content, mnyama afiki. Ule muda ambao walipangwa wao kufika kwa ajili ya kufanya mazoezi hawakutokea kabisa. Mara baada ya hapo wananchi Yanga Afrika ndo wakaja sasa.
na basi lao mara baada ya kupata mawasiliano kwamba wana huko hali ni shwari, ulinzi umeimarishwa na aliyopaswa kufanya mazoezi muda wake umeisha, hakutokea. Kwa wao Yanga Afrika wakaenda kusurvey uwanja wa Mkapa, wakaenda kusurvey pale, pashapasha kidogo, wamemaliza mambo yao wakaondoka zao. Ingawa kanuni timu mwenyeji yeye hapaswi sana, yani hahusishwi sana na kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa sababu huyu aliyokuwa anatakiwa kwenda hajagusa hata uwanja wenyewe, Yanga Afrika wamefika na wamefanya yao, wakaondoka, wamemaliza. Sasa maswali yanakuwa mengi. Huu ukimya wa mnyama unaleta taswira gani? Kwa sababu kwanza hawajatoa tamko lolote kupitia vyombo vya habari, sawa sawa, kwamba bwana mechi ya tarehe 25, sababu wao tangu walivyoandika ile taarifa yao kwa umma tarehe 12 Juni kwamba hawatahusika na mchezo wowote tofauti na ule wa mchezo wa tarehe 15 Juni ambao ulipangwa, na endapo ratiba yoyote itakayotangazwa itakuwa ni batili. Wao walitoa tamko hiyo tarehe 12. Sasa mashabiki wa Simba wao wenyewe wanashindwa kuelewa, wasimame kwenye msimamo ule wa tarehe 12 kwamba hatutaenda uwanjani tofauti na tarehe 15, ama viongozi wanafikiria nini? Kwa sababu mashabiki ni watu ambao wanapenda sana timu zao na wanatamani kuwepo pia kusupport timu zao. Sasa ule ukimya wa ubaya ubwela umewaathiri hadi mashabiki wao. Unanielewa vizuri? Yaani ule ukimya wa ubaya ubwela sio kwamba eti umewaathiri tu watu wengine, sio kwamba eti umewaathiri sijui wadhamini ambao wanahusika, sababu wadhamini ni wadhamini hao wa ligi kuu ambao pia kwa siku ya jana kwenye press conference walikuwa wanataka kupata mileage, wakiwaona Simba upande ule, Yanga upande huu, vyombo vya habari vinarusha. Kwa hiyo Yanga wao ndo wamewapeleka mjini jana wale wadhamini wa ligi kuu, si ndio? Lakini Simba kama Simba wao hawajawapeleka mjini kwa sababu hawakuonekana pale, kwa maana kocha pamoja na kapteni wake hawajapata, wanasema hawajapata ile mileage ya Simba jana. Kwa upande wa wadhamini jana Simba amewaangusha, si ndio? Lakini je, kwa upande wa mashabiki wanaoishi mbali, kwa sababu hapa Dar es Salaam of course wanaweza wakanyatia wakaenda tu uwanjani, hata kama wameambiwa labda mechi Simba wanapeleka timu hawapeleki, hata kama Simba hawajatoa taarifa yoyote na mambo kama hayo, kwa sababu tayari of course jana kwenye app ya Simba baadaye waliambia watu wa download app, si ndio? Download app sana, kuna taarifa tunakuja nayo, taarifa tunakuja nayo baadaye kwenye app pale, app pia ikawa inasubiriwa, haionyeshi chochote, lakini baadaye tukaona kwenye app pale wakiandika kwamba ratiba ya mechi ya dabi ya Kariakoo saa 11 za jioni, ratiba ya mechi iko pale pale, kwa mechi itachezwa. Lakini kuna watu hawana app, sawa?
Ndio.
Kuna watu hawana app na kuna watu wengi wengi sana hawana smartphone. Hata hapa tunao wasikilizaji wengi hawana smartphone, na ndio maana tunawapa pia mileage ya kutuma sana jumbe kupitia namba yetu hiyo ambayo tunahitaji mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki tuache watu, na sisi tuko kwa ajili ya wanyonge, watu ambao tunajua maisha yetu, sio? Sasa Simba wanachokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu wao Simba na Yanga huwa hawapeani support kwenye kupromote match when it comes kwenye dabi, kwamba mmoja akiwa yeye ndio mwenyeji atasimama yeye mwenyewe kupiga promo, mashabiki waende uwanjani na mambo kama hayo, sawa. Lakini kwa upande wa Simba wao hata kama furaha, na ni kwa sababu nikwambie kitu kimoja, mashabiki wana falsafa yao moja kwamba wanaamini zaidi klabu inaongozwa na viongozi, si ndio? Na hawawezi wakaenda against viongozi kwa sababu watatoa pointi 3 kwa wapinzani wao. Hicho ndicho ambacho mashabiki wengi wa mpira hasa Simba na Yanga wanaogopa, kwamba tukianza kutoa pointi 3 kwamba uongozi wetu sasa hivi ni mbaya, uongozi wetu umeyumba, uko hivi na hivi, watatoa pointi 3 na kuwapa watani kile waanze kuwasema, sio? Waanze kuwatania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waga wanaamua kuwa tu neutral, yani wao kuelezea viongozi mazuri, lakini hawawezi kusema ile moja kwa moja.
Lakini hivi
Lakini umemsikia pasi milioni moshi mweusi, umeona?
kuna moshi mweusi na kuna moshi mweusi na mweusi.
Aha. Kwa nini umeona moshi mweusi?
Huu moshi utazidi kuonekana endapo leo Simba akifika hizo bingwa, kuna mengi yatazungumzwa.
Leo.
Kama umemsikiliza kwa makini huyo shabiki ambaye amezungumza hapo wakati unazungumza naye mwanzoni, mashabiki hawajafurahishwa na ukimya wa timu yao, lakini pia kuna kitu ambacho kingine ambacho nimenotice hapo hawajafurahishwa nacho, wanaona ni kama viongozi wao hawana msimamo.
Huyu ni pasi milioni. Hawana msimamo.
Ameenda mbali zaidi na kumkumbuka Hans Poppe.
Amemtaja Hans Poppe, anasema anamkumbuka, anamisi sana.